Shirika la Nyumba linaendelea na kasi ya ujenzi wa majengo mbalimbali ya hadhi mbalimbali ya kiwango cha chini, cha kati na cha juu yaliyopo Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo hata yale tunauza, mwenye uwezo anaweza kuonana na viongozi wa shirika la nyumba akanunua. Lakini hapa Dodoma sasa serikali imetuwezesha, tumeanza kujenga nyumba 1000 hapa. Hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu ameweka jiwe la msingi la nyumba kama 400, 300 zinajengwa hapa na nyingine 100 za magorofa tunajenga pale Chamwino. Zile 100 za magorofa tutapangisha, hatutauza, lakini hizi 300 tutauza. Kwa mara ya kwanza tunataka tuwafundishe ustaarabu wa kujenga na kuwauzia wananchi nyumba, wajenzi wote, yani real estate developers wote tunataka tuwafundishe ustaarabu wa kufanya. Walio wengi huwa wanachukua fedha za wananchi. Mtu anachora mchoro wa ujenzi alafu anaanza kuuza square meter, watu wanamlipa, alafu anatumia hela za wananchi kujenga. Lakini mwananchi huyu anakaa miaka 7-8 hajapata nyumba yake. Na wakati mwingine unaambiwa nauza nyumba, ukienda kule haijaisha, una haraka unalipa. Lakini wakati huo huo unalipa ile nyumba, umekopa benki, riba inaanza. Lakini wakati huo huko Dodoma umekopa nyumba isiyoisha na bado unapanga nyumba. Kwa hiyo unakuwa na gharama tatu ya kulipa mkopo wa riba na kupanga nyumba. Sisi tunataka tuwafundishe ustaarabu wa kuuza nyumba. Tunataka mwananchi yoyote anayeuziwa nyumba siku analipa apewe funguo na hati, ndipo tutakapofanya pale. Lakini pia mikopo ya ulipaji wa nyumba imekuwa haitabiriki. Haiwezekani mwananchi maskini au mfanyakazi wa serikali au mfanyakazi wa kawaida akaweza kukopa mkopo benki wa kujenga nyumba na akatozwa riba ya asilimia 25. Hawezi kulipa. Ataishia hivyo vyumba viwili na atalipa mpaka pensheni yake. Sisi tumewezesha wananchi sasa, yeyote atakayekopa nyumba hizi za shirika la nyumba, sisi tutampeleka kwenye benki ambayo atakopeshwa kwa asilimia 9. Na siku anatulipa sisi, siku hiyo hiyo tutampa funguo na hati miliki ya kiwanja ambacho nyumba yake imekaa. Huo ndio ustaarabu tunataka tuwaonyeshe. Manake National Housing ni kama mwendelezaji mkuu wa mfano anayetekeleza sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunataka wengine waige kwamba inawezekana kumbe watu wakakopesheka kwa kiwango hicho, lakini pia inawezekana watu wakanunua nyumba na wakapewa nyumba siku wamelipa. Kwa hiyo nawakaribisha katika ununuzi wa hizo nyumba, lakini nakuahidi mama wa mwananchi, majengo haya ya National Housing yatakamilika. Hilo la Morocco litakamilika hivi karibuni mwaka huu, lakini yale ya Kawe nayo yatakamilika. Lakini umesema kuna ugumu wa kupata hati. Ugumu wa kupata hati ndio, lakini pia wananchi nao wanafanya makusudi kutokuchukua hati. Nataka kuwakaribisha nyinyi waandishi wa Dodoma, nendeni ofisi ya msajili hapa wa hati, anaitwa Mauya, waambieni mimi nimewatuma, awaonyeshe chumba ambacho sasa kimejaa hati miliki kwa maelfu ambazo wananchi hawajaji kuchukua. Lakini huko mtaani utasikia hajapata hati. Nendeni maanake tumeshatangaza Dar es Salaam, pale Dar es Salaam ukienda kwenye chumba cha customer care kuna ofisi moja imejaa hati zaidi ya 5,000 zimekamilika, lakini watu hawaendi kuchukua. Bado hatujui ni kwa nini. Kule Dar es Salaam tunaweza kuelewa, pengine kuna baadhi ya wafanyakazi zamani walitengeneza hati za majina ya bandia, wamefariki au wamesahau waliandika nini na hivi. Kwa hiyo zipo tu. Lakini Dodoma sielewi, au sijui wale watu wa CDA wale wana vihati vyao sasa hawakumbuki, lakini mbona walisaini na walilipa kila kitu. Kwa hiyo maswali hayo na kualika uende pale ofisi ya mkoa kwa muone kamishna na msajili. Kwanza utusaidie kutangaza ili wananchi wale waliopo wana hati zaidi ya 10,000 hazijachukuliwa pale. Lakini kwa hapa Dodoma ni kwamba ni kweli kuna uchelewefu kidogo, kwa sababu jiji la Dodoma limerithi mabaya na mazuri ya CDA. Sasa inakuwa ngumu sana kurekebisha mabaya yaliyokamilika ya CDA. Unakuta mchoro wa CDA umeshakamilika, umechora viwanja zaidi ya mchoro. Eneo lina viwanja 40 lakini limetoa viwanja zaidi ya 80 kwa sababu watu wametengeneza mchoro wa kwanza wameuza, wakatengeneza na mchoro wa pili eneo moja. Sasa hawa watu waliorithi jiji wanarithi migogoro, inabidi warekebishe.
Kwa hiyo watu wa jiji la Dodoma wasamehewe kidogo kwa sababu ya urithi waliopata. Wanarekebisha madhambi makubwa, lakini pia wanachukua na neema ndogo iliyotekelezwa na CDA. Lakini kwa haya walioanza wenyewe hayana mgogoro sana, na ndio maana wizara imeingilia kati sasa, imewafungia mfumo wa electronic ili nyaraka zote za upangaji, upimaji na umilikishaji zinaongezwa kwa mfumo wa mawasiliano, ili mwisho wa yote mwananchi, kama kuna mmoja wetu sasa amepata hati wiki iliyopita, lazima amepelekewa message kwenye simu: ndugu mteja, hati yako iko tayari, tunaomba uje ichukue. Kila mwananchi anayepata hati leo Dodoma atapewa message kwenye simu yake na tarehe. Lakini hata hivyo, tangu tumeanza utaratibu huu mwezi uliopita, nimeambiwa jana wananchi 280 wamepewa message kwenye simu na hawajaenda kuchukua. Yaani simu imekuja kiganjani, halafu tumefanya reminder simu ya pili, haikusumbui bado kwenye akili yako na kwenda pale kuchukua, hudaiwi. Kwa hiyo nawakumbusha na wananchi na wenyewe muwe haraka kidogo kwenda kuchukua hati. Lakini tunaamini baada ya muda kero hizi za sasa za upatikanaji wa ardhi zitapungua sana. Kwa sababu hakuna mfanyakazi ambaye atakuwa na uwezo wa kutempa na mfumo, kwa sababu wengi, kila mmoja anayeshughulika ana password yake maalum. Lakini haya ya nyuma yataendelea kuwepo na tutaendelea kuyatatua moja baada ya nyingine. Ndio kazi yetu. Tutaendelea kufanya kutatua migogoro yote iliyopo, lakini kwa sasa tumerahisisha, tumekuwa na mwisho wake kwa Dar es Salaam, na hapa tuna mwisho sasa kwamba sasa migogoro basi tunatatua ya nyuma. Lakini nchi nzima utendaji na nidhamu ya utendaji wa sekta ya ardhi umebadilika sana nchi nzima. Lakini kwenye miji mikubwa kama sasa Dodoma kumekuwa na rashi kubwa ya umilikaji baada ya serikali kuhamia hapa. Lakini nataka kuwapongeza sana mkurugenzi wa jiji kwa kazi kubwa kwanza ya kupanga viwanja vingi. Tangu imeanza jiji la Dodoma ndio jiji pekee ambalo limepanga viwanja vingi kuliko halmashauri zote za Tanzania. Ndio jiji pekee ambalo limeingiza mapato mengi ya ardhi kuliko Tanzania nzima. Kwa hiyo pamoja na matatizo haya machache, lakini tunawapongeza vile vile kwa mafanikio makubwa ambayo yamewezesha viwanja vingi kupatikana na wengi mmenunua viwanja mlivyojenga nyumba zenu.
Asante Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Abel Chidawali. Mheshimiwa, nina swali moja tu. Katika taarifa yako umesema ardhi haitachukuliwa bila kulipa fidia, na hii sio mara yako ya kwanza kuisema, mara zote umekuwa ukiisema, ambayo ni furaha na neema kwa wananchi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye private sector imeonekana kwamba ni kweli wanafuata agizo lako, wanalipa ndipo wanatoa ardhi. Lakini changamoto imekuwa kwenye serikali, kwenye miradi mikubwa ya serikali. Mara kadhaa wanafanya tathmini, lakini mwisho wa siku wanaambia wananchi wapishe, mradi uendelee, watalipa, alafu mwisho wa siku inachukua muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, unadhani
Kwa mfano mradi gani?
kwa mfano miradi mikubwa ukiangalia kutoka Morogoro kuelekea Tabora, miradi ya SGR, ndio nini kauli yako upande wa serikali katika hili?
Bwana Abeli, nashukuru swali lako zuri. Na ninarudia tena ninayosema siku zote. Si hisani kwa taasisi yoyote ya serikali, iwe ni halmashauri, serikali kuu, si hisani kulipa fidia kwa mwananchi uliochukua ardhi. Ni sheria na ni lazima. Kwa hiyo ni marufuku kwa taasisi yoyote, iwe ya serikali kuu, serikali za mitaa au mwananchi yoyote kuchukua ardhi ya mtu bila kumlipa fidia. Sheria inataka mtu alipwe fidia stahili. Fidia sio fidia tu, fidia stahili na kwa wakati. Kwa sababu huwezi kuchukua ardhi leo alafu ukalipa baada ya miaka 5, na sheria imejitambua hilo. Kwa hiyo baada ukichukua ardhi leo ya mtu, baada ya miezi 6 hujalipa fidia, lazima ulipe na interest. Na interest tunayotambua sisi, tunatumia hukumu fulani ya Mahakama Kuu, tunaitoza 7%. Na ikifika miaka 2, mwananchi yeyote ambaye hajalipwa fidia yake, tathmini inafutwa. Na hivyo ili alipwe tena lazima tathmini mpya ifanywe ili alipwe kwa viwango vya wakati huo. Hii ndio sheria. Kwa hiyo narudia kuwakumbusha wenzangu, na taasisi yoyote inayotamani kuchukua ardhi inayotegemea bajeti ya serikali, la kwanza wapange bajeti kwanza ya pesa, halafu ndio wachukue.
Lakini nataka kukuambia Bwana Abel, katika miradi mingi ya kimkakati serikali imelipa fidia. Hata hilo tutachunguza, kwa sababu miradi yote ya SGR tumeshalipa fidia. Miradi yote ya bomba la mafuta ya inayokwenda Uganda, mkifuatilia, tumeshalipa fidia, na kule kwingine kule kwenye maeneo yote ya kimkakati serikali imeshalipa fidia. Kama hayo ya Tabora bado pengine ni process tu ya uthamini na uainishaji, kwa sababu ndani ya ulipaji wa fidia nako tumegundua kuna udanganyifu sana, hasa kwenye migodi. Wakishasikia jambo fulani tumetangaza linakwenda, wananchi wana tabia ya kuotesha otesha mimea na hivi na kusimama simama na hivi ili kupata fidia, na wakati mwingine wanaokuja kulipwa si wale wanaostahili. Kwa hiyo kumekuwa na migogoro vile vile ya miliki pandikizi na walipwaji fidia pandikizi katika maeneo haya. Kwa hiyo wakati mwingine ucheleweshaji unafanywa na serikali ili kuhakikisha kwamba anayelipwa ni yule anayestahili, sio wajanja. Ikishatangazwa fursa, unakuta jamaa wa Dar es Salaam wajanja wanaenda kununua maeneo yote ya kando kando ya reli ya SGR wakijua kwamba wanakuja kukinga pesa. Yeye ananunua kwa mwananchi pale, mwananchi anafikiri neema na anauza ardhi square mita shilingi 100, kesho na kesho kutwa jamaa anakuja kusimama ni ardhi yangu, analipwa 10,000. Ni biashara. Kwa hiyo kuna watu speculators nchi hii wanaishi kwa kujua fursa. Yani fursa hii ikitangazwa wanawahi, wanapata pesa. Ofisi yao iko kwenye briefcase. Lakini nataka kukuhakikishia kwamba miradi ya kimkakati hata hiyo ya Tabora SGR, hakuna mwananchi yoyote anayedai fidia kwenye miradi ya mkakati ambaye hajalipwa. Labda hiyo kwa sababu hatujafikia hata ujenzi, tuko katika process na watalipwa. Nataka kuhakikishia wananchi kama wananisikia, yeyote aliyopo kwenye miradi iliyochukuliwa na serikali wanalipwa. Ila kuna baadhi ya halmashauri huwa wanafikiri kwa sababu ni mamlaka ya upangaji kisheria basi wanapora. Hapana, na wenyewe sasa tumewaambia, na sehemu kubwa ya halmashauri wanatii sheria sasa wanalipa, lakini naendelea kuwakumbusha kila mara, na huko utaratibu ziko sheria mbalimbali za kudai madai ya wananchi.
Macho Media, thamani kwa wote.